Yanaashiria uvunjifu wa haki za binadamu. Matukio haya ni pamoja na mauaji, utekaji, lakini pia utekaji na uuaji wa watoto. Matukio haya yamekuwa na sura tofauti tofauti, ikiwepo wivu wa kimapenzi, lakini pia ushirikina, lakini na matukio mengine ya kutekwa na kupotea kwa watu yanahusishwa na vyombo vya dola. Ninataka kujua mkakati wa serikali, moja, kuzuia matendo haya, lakini kuondoa taharuki ambayo inajitokeza kwenye jamii. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, au ni la kisekta? Jibu swali. Kwa nini? Kwa sababu juzi mtakumbuka hapa alisimama Mheshimiwa Aida Khenani. Mambo hayo ambayo yanahitaji uchunguzi, ukiyasema kwa ujumla kwa haya maneno, utekaji, mauaji. Leo asubuhi nimesoma kuna mganga sijui amezika watu sijui 10 na ngapi. Sasa wale ni polisi, ni vyombo vya dola, huyu mganga ambaye watu wameuawa na wamezikwa kwake. Sasa unajua haya mambo yakiwa yanasemwa kwa hisia fulani hivi, kwa na mahali hajali, kila mtu anajali, kila binadamu ana haki ya kuishi, lakini tusiweke yale mazingira ya kuonesha kwamba kila anayepotea. Kuna watoto ambao kuna mabasi kule wanapanda kule chini, akidondoka huko njiani nyumbani si wanamtafuta, utasema ni chombo cha dola kimemchukua. Yaani sisi wote lazima tufanye hii kazi kama viongozi. Ukichukua mihemko, ukitumia mihemko hautoi nafasi kwa serikali kufanya kazi yake, wakati huo huo hautoi nafasi kwa jamii kuendelea kushiriki hili zoezi. Kwa mganga kawazika mahali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, labda utoe maelezo tu ya jumla kuhusu jambo hilo, lakini kwa maana ya swali, sisi wote humu ndani ni viongozi na kwa kweli tunawakilisha wananchi na tungependa wananchi wawe salama. Sasa ukisema mambo ya jumla jumla, na wewe chukua nafasi ya uongozi. Unaweza kutoa ushauri, lakini usinyoshe vidole kwa sababu huna hakika. Na wengine wanahama nchi, mwingine anaenda, si tunakamata hapa wahamiaji haramu kila siku, na wenyewe huko kwao wanatafutwa, watasema ni chombo cha dola kimewachukua kimewapeleka sijui wapi, lakini kumbe alifika hapa Tanzania, mazingira yakawa magumu, amekamatwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kuanza na ufafanuzi huo ili Watanzania waweze kujua. Lakini nataka nieleze tu kwamba tunapoilinda nchi ni wajibu wetu wa Tanzania wote kwa kushirikiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Tunavyo vyombo vya ulinzi na usalama nchini vyenye jukumu la kupokea taarifa mbalimbali zinazoonyesha uvunjifu wa amani popote pale zinapokuja pale kwenye meza za vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Na jukumu lao hawa wakishapokea taarifa ni kuhakikisha kwanza wanafanya uchunguzi, na uchunguzi utakapobaini waliotenda makosa wanachukuliwa hatua kwa kupelekwa kwenye vyombo vya sheria. Mheshimiwa Spika, serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kujikita kusimamia misingi ya amani katika nchi, raia wetu lakini na mali zao zinabaki kuwa salama, na hiyo ndio inayoleta amani katika nchi. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania kwamba swala la ulinzi na usalama bado liko mikononi mwetu pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunasaidia vyombo vya ulinzi kwa kutoa taarifa zozote zile ambazo zinaleta tishio la amani katika nchi ili kuvisaidia vyombo vyetu viweze kuchukua tahadhari na hatua stahiki ili kuwabaini wale wote ambao wanasababisha kutokuwepo kwa amani kwenye nchi yetu. Lakini pia toa wito kwa vyombo vya ulinzi wa usalama kuendelea na wajibu wao wa kuhakikisha kwamba kila taarifa inayopatikana lazima ifanyiwe uchunguzi, lakini pia na kubaini wale wote ambao wanahusika, kama wanapatikana wachukuliwe hatua mara moja. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa maelezo yako ya msingi ya awali ili kuondoa Upotoshaji ambao unaweza kuwa unaendelea na kufanya vyombo vyetu vishindwe kufanya kazi yake, halafu tukawavunja moyo hawa watu ambao wanafanya kazi masaa 24 kwa ajili ya ulinzi ambao leo unatufanya hapa tubaki salama. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Stella Simon Fiyao, mbunge wa Chadema, viti maalum.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.